Ina buttons nyeusi na nyeupe na zimewekwa katika mtiririko kwamba kuna mbili nyeusi, tatu nyeusi, mbili nyeusi, tatu nyeusi na kuendelea. Na kila kwenye button mbili nyeusi ya kwanza ni C. Na hapa inakuja swala lingine kwamba kila button imepewa jina lake, zote zina majina. Kwa hivyo kwenye mbili nyeusi ya kwanza ni C, inayofuatia ni D, hii ni E, F, G, A, B. Ukifika B inaanza tena C. Kwa hivyo kimsingi majina ya hizi buttons yamepewa herufi A mpaka G. Kwa hivyo kuna C, D, E, F, G, A, B, C. Ukiendelea mbele zinajirudia tena vile vile C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F na kuendelea, zinakuwa zinajirudia vile. Hizi button nyeusi nazo zina majina. Mpaka sasa hivi nimeshakutajia majina ya hizi button nyeupe kwamba kuna C, D, kama utakumbuka jinsi nilivyotaja. Ukiwa umesahau unaweza ukarewind. Okay. Hizi button nyeusi nazo zina majina. Na majina yake ndio hayo, ni sharp au flat. Sasa ni wakati gani button nyeusi inakuwa ni sharp au inakuwa ni flat? Ni hivi sasa, unifuatishe ili uweze kuelewa vizuri ni inakuwa vipi hapa. Tuzungumzie hii button ya kwanza, hii hapa. Hii nyeusi hii. Hii button au tukisema ni kama ni general, tukisema tuwe kama ni general principle. Button inakuwa sharp kama ipo kulia kwa button nyeupe. Na button inaitwa flat kama ipo kushoto kwa button nyeupe. Kwa mfano, tuchukue button hii hapa. Hii hapa ni C sharp, kwa maana ya kwamba ipo kulia kwa hii button ya C. Na button hii ni D flat kwa sababu ipo kushoto kwa button hii ya D. Kwa hivyo sasa hapa itategemea unataka kuita kutokea kwenye mtazamo upi. Kama hii button unataka kuita kwa kutokea kwenye D kama ndio kigezo chako, basi hii utaita ni D flat kwa sababu ipo mkono wa kushoto, ipo upande wa kushoto kwa button ya D. Kwa hivyo hii utaita ni D flat. Na button hii ukitaka kuita kutokea kwenye C kama kigezo chako, basi ni C sharp kwa sababu kutokea kwenye C ipo upande wa kulia. Kwa hivyo basi button hii ni C sharp au ni D flat. Na kwa mtindo huo huo button hii inayofuata ni D sharp kwa sababu ipo kulia kwa D, na pia ni E flat kwa sababu kutokea kwenye E ipo kushoto kwake. Kwa hivyo hii ni D sharp au E flat. Hii inayofuata ni F sharp au G flat kwa sababu ipo kushoto kwa G na ipo kulia kwa F. Vivyo hivyo hii hapa ni G sharp au A flat, hii ni A sharp au ni B flat. Tukichukulia tena mfano kwenye topic hiyo hiyo kwenye C, ukitoka C kwenda mpaka D, hiyo ni hatua nzima au whole movement. Ukitoka C mpaka C sharp, hiyo ni nusu hatua au half movement au half step. Ukitoka kwa mfano D ukaenda mpaka E, hiyo ni whole step. Ukitoka D mpaka D sharp ni half movement. Ukiwa unaanzia kwenye black note, say hii C sharp, kutoka C sharp kwenda D ni half movement au nusu hatua, na ukitoka C sharp mpaka D ni whole step au ni hatua nzima. Ukitoka D flat au I mean D sharp au E flat kwenda E ni nusu hatua. Ukitoka E flat mpaka F ni hatua nzima. Sasa hapa kuna kitu kidogo cha kuvutia kwamba ukitoka E kwenda F, Sio whole movement, ni half movement kwa sababu hapa katikati hakuna button nyeusi, ndio maana kuna huu wazi hapa. Vivyo hivyo ukitoka kwenye B kwenda kwenye C pia ni half movement au ni nusu hatua kwa sababu katikati yake pia hapajatenganishwa na black notes. Kwa hivyo kwenye hizi buttons nyingine kutoka nyeupe mpaka nyeupe inakuwa ni whole movement, isipokuwa kwenye B kwenda C na kwenye E kwenda F. Hili ni la msingi kujikumbusha mara zote kwamba unajua ukitoka kwa mfano F naenda F sharp mpaka G sharp ni hatua nzima. Ukitoka F sharp mpaka G ni nusu hatua. Mbeleni tunapoendelea utakuja kuona umuhimu au kwa nini nafundisha hivi vitu sasa hivi, ni kujenga msingi ili huku tunapokuja kujifunza kwenye chords za aina mbalimbali, kwenye substitutions au kodi mbadala, kwenye movements za aina mbalimbali, utakuja kuona ni kwa nini ilibidi kujifunza kwanza na kuhakikisha kwamba unafahamu vizuri utofauti wa hatua nzima au nusu hatua.